Asante.
Tunataka meya aje hapa. Meya aje hapa tueleze nani huyu ameingia ukandarasi huyu.
Na kuanzia leo mheshimiwa mbunge
Unaongea?
Na kuanzia leo huyu mtu asikanyage hapa.
huyu asimame leo. Huyu asiendelee tena. Ni uongo kabisa.
Wewe, chukua.
Tunaomba
Sisi tuna changamoto moja kubwa ya barabara, upitikanaji wa barabara. Barabara imekuwa ni mbovu na ni kero ya muda mrefu. Watu tunapata adha mbalimbali kwenda kutafuta riziki, watoto kwenda mashuleni, maana sisi hatuna shule ya mtaa huu wa mtaa Bondeni Kati. Kwa hiyo tunaitafuta shule kilomita kadhaa kama 5 au 6, watu wanaenda Murieti, shule za kata, wanaenda Sinoni na kadhalika, wengine Mkono. Kwa hiyo barabara imekuwa ni changamoto kubwa sana. Mvua ikinyesha kidogo tu haipitiki. Kweli ni kilio kikubwa, japo nadhani baadhi ya viongozi wanafunika tu macho, labda wao hawaoni hiyo adha, lakini sisi tunateseka kwa kweli.
Haya maji ni mengi, huu mtaro unaojengwa hausaidii kitu chochote, maji yanapita juu ya mtaro. Na ukiwaelekeza hata wale makandarasi wanakaa pale dukani kwangu wanakunywa soda, wanawaambia jamani, hiki kitu mnachokifanya watu wanalala kwangu pale nje usiku, maana maji yakijaa hapa hamna mtu anavuka, hamna mtoto anaenda shule, wanabaki hapa wamesimama tu hapa, tuvushe tuvushe. Mimi mwenyewe siwezi kumvusha mtoto wa mtu. Mzazi anakuja anamwacha mtoto wake pale, magari anashusha watoto hapo, wanawaacha, hawezi kwenda nyumbani. Huyu mkandarasi ni mtu wa aina gani? Ni huyu mdada anayesimama hapa dukani kwangu mara kwa mara au ni upi? Maana mimi mwenyewe simjui kiukweli.
Huyu mtu amekuwa kero kwenye kata hii. Huyu mkandarasi amekuwa kero kwenye kata hii, na huyu tumeonyeshwa huyu hapa. Anasema huyu hapa, mimi simteti, huyu hapa. Akasema barabara inatengenezwa. Akaahidi uongo tupu, ni uongo, ni uongo wa tupu. Mimi nikuombe mheshimiwa, huyu mkandarasi asikanyage tena barabara hii. Kama hamna wakandarasi wengine kwenye kata hii, kwenye mkoa huu, hawa wasitengeneze kabisa, wanatengeneze na mikono, wananchi wote wapite waende hospitalini. Lakini sio hawa wana wadanganyifu hivi.
Mkandarasi huyu si mtu wa kawaida. Huyu ni mtu wa ndani ya serikali anayeongoza kata wilaya ya Arusha mjini. Ana asili kubwa. Kuna tetezi hapa kwamba aliyechukua ukandarasi hapa ni mtu ambaye tukimpelekea malalamiko hatuwezi, atachukua juu juu. Huyu mkandarasi anyang'anywe ukandarasi huu. Amesaini mkataba wa miezi mitatu, iko kibao pale kwenye lamu, siku 90, siku 90 mpaka leo. Akijua kwamba ziara inakuja hapa, analeta watu wawili, anakuja kuungaunga kidogo hapa, anatuzugazuga. Anatuzuga maisha ya watu wa Terati. Anagharimu maisha ya watu 20,000 na ushee juu. Maisha yetu iko hatari. Mama juzi amejifungulia hapa wakati mtaro yuko hapa. Balozi huyu hapa amenipigia simu. Akajifungulia hapa na akarudi, ameshindwa kuvuka.
Yaani imeshindwa kuvuka hiyo.
Gari imeshindwa kuvuka na ametuharibia barabara. Huyu bwana aache kazi hii.
Barabara iliyojengwa ya milioni 200 ya jiji la Arusha ambayo imepita kutoka kwenye Mkuyu kupita kwenye shamba ya Meya ikaja bypass ya lami ambao wananchi wa Bondeni Kati wanateseka na maji. Leo ile barabara hamna. Sasa tunafanya nini? Milioni 200 inaenda na ushee. Leo hii ni zaidi ya milioni 300. Na mtu amesaini tena mkataba wa milioni 100. Mkono kule amesaini mkataba wa milioni 100. Kwa hiyo unakuta milioni 500 mtu mmoja anasimamia, lakini kazi haionekani. Kwa hiyo unachotaka na sisi wenyewe kama mimi diwani nikija hapa kumkagua mtu naambiwa usimsimamishe. Maana ukimsimamisha ni kwamba umeenda kuingilia kazi ambayo sio ya kwako. Gharama utaandikiwa. Sasa tunasema nini? Kwa hiyo mbunge, naomba hilo lichukue. Maana leo tunalaumika sisi kwamba hatusimamii. Tunasimamia. Lakini hapa nikija nikiongea naye anapiga simu, mheshimiwa diwani anakuja kupiga kelele. Sasa tunafanya nini?
Wananchi watamsimamisha, wananchi watamsimamisha.
Anampigia nani? Anampigia nani simu?
Anapiga simu kwa sasa juzi nikasema mimi nataka nitengeneze, nikaweza katengeneza CV, nikaambia tu wananchi wasimame wamzuie, mimi nikaondoka.
Wananchi watamsimamisha. Wananchi watamsimamisha. Sasa leo ambiwa asimame leo.
Kwanza anampigia simu nani? Anataka
Anapigia viongozi aliyoko nao juu, maana anasema aliyenipa kazi, nimepewa kazi na engineer.
Leo tunataka asimame leo.
Wewe hujanipa kazi. Kwa hiyo naomba hilo, naomba tukakae vikao vya ndani waangalie, kwa sababu hapa tunaibiwa.
Yuko wapi mkandarasi?
Amemtuma huyu aje aseme uongo.
Nilimpigia simu,
Amemtuma huyu aje aseme uongo.
Ngoja kwanza, mkandarasi yuko wapi?
nilimpigia simu, tulikuwa na mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani tulimpigia simu, akasema ndio ameshuka kutoka Dar es Salaam.
Sasa kumbe hata site hayupo.
Sasa nafikiri ila yeye alisema kwamba ndio ameshuka kutoka BCI.
Anaitwa nani mkandarasi? PCI, BCI.
BCI.
Mmemtoa wapi?
Hapa hapa mjini tu. Hapa hapa mjini.
Yuko mjini hapa hapa.
Yuko mjini ana relax.
Mheshimiwa
Hapa inaonekana kuna changamoto kubwa.
ameogopa kuja hapa kwa sababu amejua upo.
Mimi nitakwenda kumuomba kwa kweli, ili nawaahidi kabisa, nakwenda kuongea na mkurugenzi mkuu wa TARURA atume timu maalum ije ichunguze. Na kinachonisikitisha mimi, ukiangalia tu hapa, huyu kazi imemshinda.
Asante sana.
Imemshinda kabisa.
Kwa sababu kazi ya miezi 6 leo anakwenda kumaliza mwaka imemshinda. Kapewa na kazi nyingine sijui tena wapi, na nyingine sijui wapi.
Tena anapewa kazi.
Asipewe kazi kata ya Tera.
Asipewe, tandika hapa naondoka.
Kwa sababu hii kazi peke yake ambayo imemshinda
Asipewe kazi kata ya Tera.
Tamtandika kwa kichwa ataondoka hapa.
ilikuwa inatosha kabisa kumnyima kazi sehemu nyingine.
Asipewe mtu kazi kata ya Tera.
Na sio bure anatuonea. Ile daraja kati ya
Na ndio maana hata baadhi ya wananchi hawa wana wasiwasi kwamba inawezekana huyu mkandarasi ni sehemu yetu serikali. Si kama umesikia maneno yao kwamba inawezekana kuna watu wanafanya nini, wanamjua mkandarasi, wanamlinda. Sasa tusiwalinde watu kwa kuwaumiza wananchi. Mimi nataka niwaahidi kabisa, nitaenda kuongea na chifu wa TARURA, nitamueleza changamoto hii, tutamuomba ikiwezekana aunde timu maalum ije waone hili shida. Tusubiri mpaka wananchi waandamane, si walete vurugu.